Tukianza taarifa, tuanze na taarifa hii ambapo kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Boit aliongoza operesheni ya usalama katika mji wa Molo iliyosababisha kukamatwa kwa wafanyabiashara wanne mashuhuri kwenye operesheni iliyolenga kuwakamata wafanyabiashara wa pombe haramu na mihadarati ambayo imesababisha vijana wengi wa Molo kukosa kujituma. Akizungumza na wanahabari katika kituo cha polisi cha Molo, Boit alibainisha kuwa wanaendelea na operesheni ya kurejesha hali ya utulivu na usalama katika mji wa Molo na katika ule mji wa Nakuru na kwa jumla, ambao imekuwa ni kituo kikuu cha wachuuzi wa pombe haramu na hata wahalifu sugu.
We were able to arrest two suspects of bank with a street value of over 500,000 Kenya shillings. Also during the operation, we managed to arrest those who are participating in illegal gambling, where we nabbed about 7 pieces of the casino's machine and license operated illegally. Also, we were able to nab a bar or wine and spirit shop which was operating against the law and was also dealing with illegal second generation alcohol.
Na visa vya ukatili wa kingono na kijinsia dhidi ya watoto wa kiume vimeangaziwa na wakati wa maadhimisho ya Blue.